Akithibitisha kutokea kwa maafa yaliyozikumba familia 39, mwenyekiti wa kijiji cha Kasuro Bwana Peter Lusesa, wakati akizungumza na ITV iliyotembelea eneo hilo na kujionea hali halisi ya uharibifu wa mashamba, nyumba kuanguka na miti mikubwa kuvunjika, amesema kuwa mvua hiyo ya ajabu imesababisha madhara makubwa kwa jamii, wakiwemo wazee. Baadhi ya waathirika wa mvua ya ajabu wameiambia ITV kuwa mvua hiyo imeanza kunyesha majira ya saa 9 mchana, huku maeneo mengine jua likiendelea kuwaka, hali iliyowashangaza kwa maajabu ya kupata mvua katika kitongoji cha Kigambo na kuwasababishia majanga ya kukosa makazi na mashamba ya migomba ya ndizi kuharibika vibaya.
Ilianza kwenye muda wa kama saa 9. Kulikuwa na wingu moja lilikuwa limesimama maeneo kama ya Ngoma, baadaye ikawa inasafiri kama inakwenda sehemu za Rwanda, baadaye ndio mvua ilitokea upande wa huko. Ilikuja na upepo mkali sana, ndio maana uliona upepo huu uliezua majumba namna hii, ukaangusha migomba namna hii. Basi mvua ilinyesha kwa muda kama wa dakika 20 tu. Baada ya kuwa imenyesha kwa muda wa dakika 20, mvua ndio ikawa imekata, ikawa imeondoka, majumba yakawa yameanguka na migomba ikawa imeanguka yote.
Yaani mvua ilikuja ikanyesha, ila na mvua sio yenyewe, ilikuwa ni mawe tu na upepo. Baadaye tukaona nyumba zinaruka zinaondoka. Tulivyopoteza madiaba yote yalivunjika, ona mengine yako kule yale pale, zilivunjika mbili.
Tukaona paa la nyuma linaanza kuruka kuelekea upande wa mbele. Hapo nyumba yenyewe ikazolewa. Hapo mama yeye mwenyewe akaanza kukimbia, na mimi hapo nikaona la kufanya sina, na mimi nikakimbia nikiwa nimeelekea kwa kijana wangu kwa Matayo.
Nikiripoti kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.